Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, GODLISTEN Mulo, tumeshuhudia Young Africans, Mwalimu Miguel Gamondi ameweza kufanya rotation ya wachezaji kama kina Kibwana Shomari ameweza kupata nafasi, Sure Boy, Skudu Makudubela pamoja na Jesus Morocco. Kwa namna ambavyo Young Africans ilivyo, baadhi ya mashabiki walikuwa wanazungumza kama Gamondi anaua vipaji hivi. Kwa namna ambavyo wametazama, walitoa kitu ambacho kinastahili, ambacho cha kumshawishi kocha aendelee kuwapa nafasi.
Nafikiri kikubwa cha kutazama ni nini ambacho walipaswa kukifanya kutokana na nafasi zao uwanjani na mwalimu anataka nini kwenye mchezo husika.
Kabisa.
Yes, nafikiri kwa players wote binafsi walikuwa kwenye standard nzuri. Unajua wakati mwingine usipomuona mchezaji uwanjani mara kwa mara, unaweza ukategemea labda quality yake kudrop uwanjani kwa sababu haumuoni kwenye competitive game. Lakini tunakumbuka huyu anakuwa anapata competitive game kila siku kwenye uwanja wa mazoezi.
Kabisa.
Kwa sababu kama utamgusa Kibwana Shomari, anampa backup yao hata kwenye games ambazo wanacheza kwenye training, Kibwana anacheza. Anakabana na hawa kina Max, anakabana na kina Azizi hawa hawa. Lakini mara nyingi tunapima kwenye quality ya mechi kwa sababu kwenye mechi kuna saikolojia kubwa. Ikishaitwa mechi, hapo unaangalia utimamu wa akili wa mchezaji, namna ambavyo anaweza kureact kutokana na anavyovisikia kwa mashabiki, namna ambavyo anaweza kureact kutokana na players ambaye anakutana naye ni mpya mbele yake.
Kabisa.
Kwa sababu unaweza kuwa wewe ni Skudu, mimi ni Kibwana. Yaani chochote unachokifanya wewe mimi si react sana kwa sababu tunafahamiana.
Kabisa.
Lakini unapokutana na mchezaji mpya ndo tunapima saikolojia yako. Kwa hiyo so far mimi naona wote wame give best kwa sababu kama timu imepata result ni combination ya timu. Kwa sababu moja kati ya falsafa nyingi zinazozungumzia mpira wa miguu nasema it's a game of we and not I. Ni mchezo wa sisi na sio mimi. Maanake kama ni it's a game of we, ni mchezo wa kundi, which means kama timu imepata matokeo, maanake idara zote, kila aliyokuwa kwenye position husika alikuwa best. Skudu amefunga bao, Sure Boy alikuwa best kwenye kuhakikisha timu ina dictate mchezo eneo la katikati. Kibwana Shomari alikuwa the best kwenye upande wake, hakukuwa na madhara makubwa. Kuna muda paka Ladaki Chasambi ilibidi akimbie aje upande wa kulia, akamwacha Kasimu Haruna Tiote.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona alikuwa katika outstanding performance. Jesus Ducapel Moloko hakuwa na performance tunayoifahamu kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao ni wana acceleration, wana mwendo kweli kweli uwanjani, lakini ametoa assist ya bao la Musonda.
Kabisa.
Kwa hiyo kama wachezaji wawili waliofanyiwa mabadiliko leo wamehusika kwenye mabao mawili na wawili wamehusika kwenye kudominate possession, mmoja kwenye kuhakikisha timu inalinda matokeo ya mchezo.
Kabisa.
Nafikiri sijaona tofauti kubwa, labda kwa sababu kila player anakuwa na quality yake na anampa mwalimu dimensions tofauti, lakini kwa hawa waliocheza leo hawakuonyeshi kama walikuwa hawachezi muda mrefu kiasi hicho. Na hiyo ndiyo maana ya commitment kwenye viwanja vya mazoezi. Yani tusimuone mtu hajacheza mechi 6 zilizopita akija tuone ugeni wake. Tunataka tumuone kama alikuwa anacheza kila game. Ndo professionalism inavyotaka. Yani hata kama unapewa dakika 2, onyesha dakika 2 nimezitumia as a man, not as a boy. Yani nisionekane kama, unajua tabia ya mvulana, kuna vitu anaweza akakuonyesha usoni kwamba nimereact sijaridhishwa. Lakini tabia ya mwanaume ndo footballer tunataka wawe nayo. Yani Hata kama sijaridhishwa, natakiwa nifanye jukumu langu la msingi, alafu nyuma ya pazia nisikie feedback, mrejesho wanasemaje kwa nilichokifanya. Kwa hiyo players of course kwangu mimi kwanza wameenjoy game. Unamwona Sure Boy alikuwa leo ana partner na watu wawili, Azizi pamoja na Max pale juu yao. Hakukuwa na kiungo asilia wa ulinzi leo kwa Young Africans. Timu imeanza bila kiungo asilia wa ulinzi. Hakukuwa na Aucho, hakukuwa na Mauya, hakukuwa na Mudathiri. Lakini still kwa system ya Mtibwa ilivyo, quality yao haikuwa na ugumu wa kusababisha Young Africans kuona makosa hayo ya kiungo wa ulinzi asilia kukosekana kwenye mchezo. Kwa hiyo wameperform best.
Hapo hapo Godlisten Mulo, Khalid Aucho tumeona amekwenda kuitumikia adhabu yake kwenye mchezo wa kwanza. Young Africans walimkosa katika mchezo huu dhidi ya Mtibwa Sugar. Young Africans wamemiss kitu gani kutoka kwa Aucho?
Kwa leo unaweza usione sana kwa sababu kuna vitu viwili. Ukitazama Young Africans inavyocheza, si ndio? Unaweza usimuone Aucho ubora wake. Lakini ukimtazama Aucho unaiona Young Africans nzima, kwa sababu anaamua vitu vingi sana. Yeye anaweza akaamua timu iende kwa tempo gani, kwa maana ile ibasti kwa spidi kwenda mbele, timu ipoe. Ni aina, yani ni viranja. Ni nafikiri kwa Young Africans nadiriki kusema ndio mchezaji mwenye uzoefu wa soka la Afrika kuliko mchezaji yoyote pale, kwa maana ya age. Amecheza muda mrefu sana Uarabuni, Gor Mahia, timu ya taifa ya Uganda kama kapteni kwa muda mrefu. Kwa hiyo pale naweza kusema ndio brother aliyepo. Yaani ukitoa wachezaji walioondoka msimu huu, labda kwangu mimi yani Kibangala, one of my best players aliyekuwa Young Africans, ukimtoa na Mayele ambaye kazi yake uwanjani na demonstrate uongozi wake uwanjani.
Kabisa.
Nafikiri kwa kizazi hichi kimwacha Mkude ambaye anakuwa kwenye benchi muda mrefu, Aucho. Sasa unaweza ukawa huna Aucho uwanjani ukamisi tu ile karakta yake kama kaka kwenye uwanja.
Kabisa.
Of course Jobu, Mwamnyeto na kadhalika. Mimi niko kwenye mbele kama screen ya defense yenu. Be free, nipeni mpira wakati wowote, nitakuja kuungana na nyie katika defense. Azizi, Maxi, Pacome, be free kwenda kuattack kwa sababu mimi nalinda ili duara muda wote. Hicho unaweza kusema, lakini kwa aina ya timu ambao wamekutana nayo ambayo haikupi wakati mgumu sana kwa sababu haina manamba 10 au namba 8 ambao unajua unakutana na timu ina namba 8 na namba 10, wasumbufu, wanapiga pasi, wanakuja kwako, wanapiga vyenga, wanakuja. Mechi ambazo uliona dhidi ya Medeama, dhidi ya Belouizdad, uliona wale kina Mamadou Samake, kina Selmi walivyokuwa wanafika pale, ndio unaona okay, kumbe tuna Aucho anafanya kazi zile chafu kama zile. Kwa hiyo nafikiri kumkosa utakuwa una misi Aucho kama Aucho, lakini kumisi presence ya viungo kwenye eneo la kati wamefanya best. Labda kama ingekuwa ni unakutana na timu ambayo ingekuwa inatuonyesha mapungufu ya Sure Boy, ya Maxi kwenye lile eneo la katikati. Na of course inawezekana ukakutana na timu ambayo kama una kiungo mkabaji asilia utaonyeshwa udhaifu wako. Na hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu benchi la ufundi la Gamondi kina Musadao na kadhalika, game zote wanazifanyia examination, game zote wanaziinvestigate, ndo wanaleta kikosi. Kwa maana kinaingia kwenye kile kitu ambacho ile faili inaitwa game plan, faili la mpango kazi wa mechi. Kwa hiyo wangekuwa wanacheza na Azam usingetegemea kumkosa kiungo asilia wa ulinzi, hata Mauya ungemuona sijui na kadhalika. Lakini kwa aina ya timu walishaistadi, wakagundua ina udhaifu wapi na ina uimara wapi. Mtibwa kwa sasa hivi eneo lao hatari unaweza ukasema ni eneo la pembeni, ambao la pembeni yenyewe ni mtu mmoja, Ladack Chasambi. Otherwise ukimtoa yule, Mtibwa wanakuonyesha uhai kwenye maeneo gani? Ni machache sana. Labda kama mali inamkuta Mateo kwenye maeneo ambayo anataka kukimbia, kwa sababu Mateo anataka space, ndo uone ana mwendo, atafika, ata attempt. Otherwise nafikiri kwa leo sidhani kama kulikuwa kuna gap kubwa sana la Aucho.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.